Dakika ni 40 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tugeukie sasa katika kipengele cha ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri na kuhitimisha na habari kwa mchana wa leo. Yes, ratiba inayofuata tukiangazia hapa Tanzania na pale barani Ulaya. Nimeangalia ratiba za sasa za Agasti mwaka huu 2026 kwa sababu ligi nyingi za Ulaya zinaanza kurejea baada ya mapumziko ya kombe la dunia. Na La Liga inaanza Agasti 15, Premier League na Bundesliga zinaanza tarehe 16 Agasti. Wakati Serie A inaanza baadaye. Tukiangazia Tanzania mechi za karibu, tukianza na klabu ya Young Africans, Yanga itacheza Agasti 15, watacheza na Namungo. Agasti 20 Yanga watacheza na Coastal Union. Agasti 24 Yanga watacheza na JKT Tanzania. Agasti 28 Yanga watacheza na Pamba Jiji. Utabiri wangu kwa ujumla ni kwamba Namungo wakicheza na Yanga watafungwa bao 2, Yanga wakicheza na Coastal watafunga bao 2 kwa 0. Yanga wakicheza na JKT wana uwezo wa kufunga bao 3-0. Na Yanga wakicheza na Pamba Jiji wana uwezo wa kufunga mabao 2-0 kwa sababu Yanga inaingia kwenye ligi ikiwa tayari imeishinda Simba kwenye ngao ya jamii na ina momentum nzuri, lakini changamoto itakuwa kama itaweza kubeba kiwango hicho hicho baada ya mechi kubwa. Tukiangazia klabu ya Simba Agasti 16, Kagera Sugar watacheza na Simba. Agasti 19 Simba watacheza na Pamba Jiji. Utabiri wangu ni kwamba Simba wakicheza na Kagera wana uwezo wa kuibuka na bao 1-0. Wakicheza na Pamba Jiji Simba wana uwezo wa kuibuka na bao 2-0. Natarajia Simba ijibu kipigo cha Yanga kwa nguvu. Mechi ya Kagera Sugar ndio majaribio ya kwanza ya kuona kama tatizo la Simba kwenye ngao lilikuwa finishing tu au kuna tatizo kubwa zaidi la kimfumo. Azam ni timu ambayo sitaki kuiacha nje kwa sababu ya sakata la Faisal tulilojadili na tunaloendelea kujadili. Ratiba yao ya mwanzo pia ni muhimu kufuatilia, hasa kama Faisal ataendelea kubaki Chamazi. Utabiri wa msimu wa mwanzo, Azam itakuwa kwenye mbio za juu, lakini Yanga na Simba zinaonekana kuwa na presha kubwa zaidi kutokana na matarajio ya CAF pamoja na ligi. Tukigeukia pale barani Ulaya, Premier League inaanza Agasti 16 mwaka huu. Kwa hivyo wiki hii ndio tutaanza kupata picha mpya ya maandalizi ya pre-season. Arsenal ni moja ya timu ninayofuatilia sana. Utabiri wangu ni kwamba top tatu, katika zile top tatu basi Arsenal inaweza kuwa miongoni, kwa sababu Arsenal ina kikosi bora, ni kubwa na kikosi hichi kinaweza kuingia katika msimu mpya kikiwa na matarajio makubwa. Tukiangazia Liverpool, pia itakuwa kwenye kundi la timu za kuwania ubingwa. Yes, lakini msimu mpya unaweza kuwa mgumu zaidi kwa sababu wapinzani wameimarika. Manchester City bado ni timu ambayo huwezi kuiondoa kwenye mbio za ubingwa kabla ya msimu kuanza. Manchester United hapa nina tahadhari kidogo. Inaweza kurudi kwenye Champions League lakini bado inahitaji kuona consistency kabla ya kuiweka kwenye title race. Tukigeukia Chelsea, ina uwezo mkubwa lakini swali ni consistency na namna kikosi kipya kitakavyoungana. Hii ni katika kile kipengele cha ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri. Kwa hiyo kwa kuhitimisha katika hichi kipengele, Johnny anasema tatu ni kuanzia mwendo wa kudunda kwa Yanga. Okay? Yanga ile hali ya kujiamini jamani imezidi. Haya, hongereni. Kwa hiyo kwa kumalizia hichi kipengele cha ratiba ya mechi zinazofuata, Yanga ninaipa advantage ndogo mwanzoni kutokana na ushindi wa ngao ya jamii. Simba bado ni contender mkubwa lakini lazima ijibu kwenye mechi za ligi. Simba unajua bado ina pressure, kwa hiyo inaweza ikafanya mambo makubwa zaidi wanapokuwa uwanjani, jambo ambalo labda pengine watu wengine hawalitarajii sana. Na klabu ya Azam inaweza kuvuruga mbio za juu hasa kama itafanikiwa kumbakiza Faisal. Sasa Faisal aje apambane na hizo timu mbili ambazo zilikuwa zinamtaka. Kwa hiyo jambo la kufuatilia sana weekend hii, Yanga inaanza ligi tarehe 15 Agosti na Simba inaanza tarehe 16 Agosti, na pale Ulaya inaanza rasmi kurejea kwenye ratiba ya ligi kuu, hivyo tutapata picha ya kwanza kama ushindi wa Yanga dhidi ya Simba ulikuwa mwanzo wa dominance na ulikuwa tu ni ushindi wa ngao ya jamii, kwa sababu tunaweza tukawasifia Yanga wamefanya vizuri, wamepata goli, kumbe ikawa tu ni ushindi wa ngao ya jamii, alafu huko mbeleni mambo yakawa tofauti. Haya, nikipita na ujumbe wake Godfrey anasema nakutakia kazi njema dadangu, nishatoka kwenye wifi naenda home ambako hakuna wifi. Asante sana Godfrey, asante kwa kuwa na mimi hadi muda huu. Dakika 46 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tugeukie sasa katika kile kipengele cha habari za michezo kwa mchana wa leo ili tuweze kutamatisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Yanga wameibagaza Simba jana, ambapo Yanga waliibuka na bao 1-0 dhidi ya Simba. Mashabiki wa Simba wamelia na viongozi wao. Je, shida ni viongozi au ni wachezaji? Kwa wewe shabiki wa Simba, shida ni nini hapo? Ni viongozi au ni wachezaji? Simba wanajiandaa na ligi kuu Jumapili dhidi ya Kagera Sugar. Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa Simba na Simba kusajili wachezaji wengine watatu, namba 6, namba 10 na namba 9. Hao ni wachezaji ambao Simba inatarajia kusajili. Okay. Yanga wanapanga kumwacha beki wao Omar Farouk Komara ili kumsajili namba 10. Ligi kuu kuendelea rasmi kesho. Singida watacheza na Fountain Gate, Pamba Jiji watacheza na Dodoma Jiji, Mbeya City watacheza na Geita Gold. Mechi zote hizi zinachezwa siku ya kesho. Azam FC wametua Arusha kuwakabili Polisi Tanzania Jumamosi ligi kuu. Singida Black Stars kuzindua jezi mpya za msimu siku ya leo. Haya basi, ambao hamjanunulia jezi za Simba na Yanga, basi mninunulia hata hiyo ya Singida. Okay. Habari nyingine ni kwamba imeelezwa kuwa klabu ya Simba imeanza upya mazungumzo na viongozi wa klabu ya Azam FC kwa lengo la kumsajili Faisal Salum Feitoto kwa dau la shilingi bilioni 3.9. Simba imeelekeza nguvu ya kumsajili Feitoto baada ya Yanga kuipiku kwa kumsajili mshambuliaji wake Selemani Mwalimu aliyekuwa akicheza kwa mkopo jana. Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo alikaririwa akisema kuwa yupo tayari kutoa kitita cha shilingi bilioni 1 kwa lengo la kupata huduma ya mchezaji huyo tishio. Mo alisema Simba ipo tayari kutoa kitita hicho cha fedha kuipa Azam na kuvunja mkataba na Feitoto kabla ya Agasti 15 mwaka huu litakapo fungwa dirisha la usajili. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema anafurahi anapoona au kusikia taarifa za Feitoto kujiunga na Simba. Nafurahi sana nikisikia Feitoto anahusishwa na kujiunga na klabu ya Simba. Niwaambie tu endapo itakuwa kweli basi tutalirudia tamasha la Simba Day kwa mara nyingine kwa lengo la kutoa nafasi ya utambulisho wa mchezaji huyo, alisema Ahmed. Feitoto ana mkataba wa thamani ya dola milioni 1.5 za Marekani sawa na shilingi bilioni 3.9 za Tanzania. Kama ataenda Simba kulingana na mkataba uliopo kati ya Yanga na Azam, nyota huyo akiuzwa, Yanga italazimika kulipwa shilingi bilioni 1 iwapo dili hilo litakamilika. Huo ndio utakaokuwa usajili mkubwa zaidi kuwahi kufanyika. Habari nyingine ni kwamba Simba Sports Club tayari wamesharejea jijini Dar es Salaam leo asubuhi na wachezaji wamepewa mapumziko ya siku moja kabla ya kurejea kambini, na Jumamosi safari ya Bukoba kwa ajili ya mechi ya kwanza ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar. Mechi inayofuata kwa Simba ni Kagera Sugar, watacheza na Simba Agasti 16 mwaka 2026. Na vile vile kikosi cha Yanga leo Agasti 13 kinaondoka moja kwa moja kuelekea Ruangwa kwa ndege ya kukodi kwa ajili ya mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC Jumamosi Agasti 15. Kwa hiyo mechi zinazofuata kwa klabu ya Young Africans ni Namungo watacheza na Yanga Jumamosi ya Agasti 15 katika uwanja wa Majaliwa. Yes, na hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Jabir anasema Yanga bingwa, anasema Simba nguvu moja msikate tamaa. Asante sana. Selemani anasema Yanga bingwa. Jabir ndo anasema Simba nguvu moja msikate tamaa. Anasema bado naipenda sana Simba. Jabiri anasema shida wachezaji Simba huwa wamekuja kwa matokeo zaidi. Haya, asante sana Jabir. Wanasema bwana, mtoto akijisaidia kwenye mkono haukati, unasafisha. Swali la leo pale YouTube limeuliza kwamba baada ya Yanga kuifunga Simba, nani ana kikosi bora katika msimu huu? Kura zilizopigwa ni kura 153. Waliosema kwamba Yanga ni bingwa msimu huu ni asilimia 61, waliosema Simba ni asilimia 28, waliosema bado mapema ni asilimia 7 na waliosema Azam ni asilimia 4. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba msimu huu hapa Yanga ina kikosi bora. Joni anasema vilio vyao bado havijasikika mpaka waache kumsakama Mangungu, vilio vitapungua. Okay. Wale Majulius anasema mambo ni poa kabisa. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Katika kipindi hiki cha Mambo Leo tayari nimekusogezea vichwa vya habari vilivyo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekusogezea uchambuzi wa mechi, nimekusogezea takwimu za wiki na ripoti ya uhamisho. Tukalikamilisha lisala kwanza la kipindi hiki cha Mambo Leo. 6 kamili tukasali pamoja sala ya Malaika wa Bwana. Yes, na tukageukia katika mjadala wa siku ambapo mjadala umesema ushindi wa Yanga ni ubora au ni uzoefu wa dabi. Ushindi wa jana wa Yanga umetokana na nini? Tukajadili hilo. Nikakusogezea fahamu mchezaji ambapo tumemzungumzia mchezaji Albert Kangwanda ambaye ni mchezaji wa Young Africans aliyesajiliwa katika dirisha hili la usajili. Na siku ya jana aliweza kufunga bao pekee ambalo liliwapa ushindi klabu ya Young Africans na kuweza kutoa ngao ya jamii. Nikakusogezea ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri na nikahitimisha kwa kukusogezea habari za michezo kwa mchana wa leo. Alfred anasema dada mambo, umependeza, ningekuwa kama tajiri Mangungu, ningekuomba uje home. Jamani. Haya, Jabiri anasema nakupenda sana dada. Mimi nakupenda zaidi Jabiri, napenda zaidi hasa ninapoona ujumbe wako. Nikiwa najua kabisa tuko pamoja kwa umoja. Yes, nikusii tu endelea kuifuatilia Imba Nasi Radio. 7 kamili tutajiunga na DW Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Haya, Jabiri anasema nakupenda sana dada unavyotangaza. Jabiri, mbona umerekebisha ujumbe wako haraka sana? Mimi nakupenda hivyo hivyo. Asante sana. Nukuu ninayo kuacha nayo kwa mchana wa leo inasema kwamba maisha si kuhusu kutokutana na changamoto, bali ni kuhusu kupata nguvu ya kuendelea mbele kila unapokutana nazo. Maisha bila changamoto yani ni kitu ambacho hakiwezekani, ni sawa na kusema barabara inyooke bila kona. Kwa hiyo maisha ni kuhusu kutokukata tamaa pale unapokutana na changamoto. Lakini unapokutana na changamoto ukaweza kukabiliana nayo na ukaivuka, hayo ndio maisha yenyewe. Jabiri anasema nimekusikia, uwe na siku njema. Asante sana.
Yes, muda wote huu ulikuwa nami. Tukutane hapo kesho asubuhi saa 1 kamili kwenye kipindi cha magazetini Amka na Imba Nasi, Mwenyezi Mungu akijalia. Ukiniita Salome Mlay daima nitaitika. Nakupenda sana, nikutakie uwe na mchana mwema, siku njema yenye baraka na fanaka tele. Kwaheri kwa sasa, bye bye.